E bana, Whozu nimwambie kabisa kama natafuta kiki, e bana, itakuwa sawa, lakini kwenye swala la kumpa mimba hamna mwanaume anaweza kumpa mimba Wema tofauti na mimi. Kwa hiyo achukue hiyo. Unajua ili Wema aweze kupata mimba inachukua mwanaume ambaye afanyi mapenzi ovyo, yani mwanaume ambaye hana dhambi nyingi. Ya, kwa achukue hiyo tu kwamba hamna mwanaume anaweza kufanya hivyo tofauti na mimi.
Real to Lyrics.
Shida mapenzi ukipenda utaumia, unayempenda kijua atakukimbia, na moyo nao ukipenda unang'ang'ania, ta usipopendwa uchoki kusubiria, unayempenda kupendi kumba na wake. Ya, na hiyo verse yangu ya kwanza inasema shida ya mapenzi ukipenda utaumia. Ushaelewa? Na ni kweli kabisa watu wengi wanaopenda ndio huwa ambao wanaumia. Ushaelewa? Shida ya mapenzi ukipenda utaumia. Unayempenda kijua atakukimbia. Watu wengi tumeshakimbiwa na watu ambao tunawapenda. Ushaelewa? Na moyo nao hauchoki. Ushaelewa? Moyo hauchoki kusubiria hata kwa mtu ambaye unampenda afu hakupendi, hauchoki labda nikifanya hivi labda ipo siku atanifikiria, labda unajua unajipa moyo, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Idea nyimbo yangu ilianzia kwangu kwa sababu ni tukio ambalo lilinikuta. Ni tukio ambalo lilinikuta, mimi nilikuwa na mtu wangu ambaye anaonyesha kwamba ananipenda, ushaelewa? Na kwa kuwa na struggle naamini kwamba siku moja kimziki nitatoka, ushaelewa? Kwa hiyo akana nipa moyo na mimi naamini kabisa kwamba mimi hata kama nitatoka siwezi kumkataa huyu mtu, ushaelewa? Nitakuwa na huyu, ushaelewa? Lakini baada ya kufika mbele kidogo nikagundua kumbe mimi ni mchepuko tu, ushaelewa? Yeye ana mtu wake ambaye yeye anampenda. Na maana yuko na mimi kwa sababu tu anaimba, atasema niko na Manyota, ushaelewa? Akiona vibi birthday vyake na washikaji zake ananiita naimba nauza sura. Hivyo tu, kumbe alikuwa na mtu wake ambaye anampenda. Ya, na tukio lishe kutokea siku moja niko kwake. Akapigiwa simu na mshikaji wake akamwambia, akaniambia nikae kimya, ushaelewa? Na kweli nikakaa kimya, kama ameweka loudspeaker naongea na mshikaji wake. Jamaa namuuliza umefika wapi? Anambia bana ndo naoga na tulikuwa nitoke nije, ushaelewa? Akamwambia haina noma. Kwa akaongeongea pale nini, baada ya hapo nilipotoka kurudi maskani nilikuwa na stress sana, ushaelewa? Nikapata hiyo idea kwamba kumbe unampenda na yeye ana mtu wake ambaye anampenda. Zewe alivyokuwa ananionyesha, yani unajua ananiigizia. Yaani hata nikimkatia simu anapiga simu analia. Ushaelewa? Analia, Manyota mbona hivi hivi na hivi sijui ni na nini. Hata nikimlilia shida kidogo, bana si mimi nataka nikarekodi bana na shida na laki. Dakika 5 hazipiti, ushaelewa? Afu baadaye kuja kugundua mbona ameshanifanyia vitu vingi, ushaelewa? Afu mbona kumbe na yeye ana mtu wake. Kwa idea ilianzia hapo. Ya unayempenda hakupendi, kumbe na mtu wake ambaye anampenda. Hapana, kwenye mapenzi nimeachwa. Bana nimeachwa mara nyingi sana, nadhani ni sio kwa sababu labda ya naokutana nao nakuwa nipendi sana, ni kutokana na kipato. Unajua sisi wasanii kabla hatujafikia malengo yetu ni watu ambao tunakuwa tunaishi maisha fulani ya kawaida sana, ushaelewa? Alafu tunakuwa tunadharaulika sana. Alafu watu ambao tunakuwa tuna date nao hawaamini. Yaani anavyomuona Diamond, anavyomuona Harmonize, anavyomuona Siki na Whozu, hawaamini kwamba na sisi tunaweza tukawa design ya watu kama vile au zaidi ya wale. Kwa naamini huwezi kutoka, ushaelewa? Kwa tunakuwa tunaumizwa sana. Kwa baadaye sasa, baada mimi kuwa nafanya interview kama hivi, napokea simu nyingi sana za my ex ambao washawahi kunikataa, ushaelewa? Kwa design kama hivyo, shaachwa mara nyingi sana. Unayempenda kupendi kumba na wake, unayemtaka kutaki kumba na wake huyo. Unayempenda kupendi kumba na wake, unayemtaka kutaki kumba na wake huyo. Ya, hiyo ndo chorus. Ya, unajua mapenzi wanaoumia ni wengi kuliko wanaoenjoy kwenye mapenzi. Ushaelewa?
Kwa hiyo na ndio maana ukiangalia kwenye TikTok mpaka sasa hivi watu waliojirekodi ni 21,000. Ushaelewa? Afu kwenye 21,000 kama 19,000 ni watu wa Kenya. Ushaelewa? Kwa hiyo hii ngoma imewagusa watu wengi sana, afu inanipa moyo sana kuona nafanya kitu kama hivi kinawagusa nchi ya Kenya, ngoma yangu ina trend kinoma noma. Ushaelewa? Yeah. Kwa hata wengine walionifanyia interview walikuwa wanajua mimi ni Mkenya, lakini baada ya kugundua kwamba kumbe Manyota ni Mtanzania, ninampa hongera kwanza ex ambaye ameniumiza mpaka nikapata ngoma yangu ikawa hit na imeniweka sehemu fulani. Ushaelewa? Kwa kupitia yale maumivu yamenipa faraja. Ushaelewa? Kwa pia namshukuru Mungu, nimefanya kitu kizuri, nimeumia kweli, lakini yale maumivu yangu inaonyesha kwamba ni watu wengi wanaumia kupitia mapenzi. Yeah. Yeah, verse 2 wanawake. Mimi mwenzenu nilidhania ya kwamba nikishapenda nitaonekana mjanja, kumbe mwenzangu aliniona mshamba, nikampa moyo akaubwaga manyanga vibaya. Ah, mapenzi yanauzwa wapi nami nikanunue, nauliza yanauzwa wapi Manyota nkanunue. Ya, yani kwamba na verse ya pili nasema kwamba mimi mwenzenu nilizania ya kwamba nikishapenda nitaonekana mjanja, na hiyo iko wazi. Wewe mwenyewe unadhani kwamba ukiwa unampelekea zawadi mpenzi wako unamjali, ushaelewa, unampa time ya maisha yako. Wewe unadhani kwamba yeye atakujali, utaonekana wewe ni mjanja, ushaelewa? Kumbe mwenzako unavyomfanyia vile vitu, unavyopoteza muda, unavyopoteza time kumjali yeye, kumthamini yeye, anakuona kumbe kolo tu fulani, ushaelewa? Kwa mimi nilizani ninavyomfanyia yule demu naonekana mjanja, kumbe mwenzangu ananiona mshamba, ushaelewa? Iko hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa mimi naonekana mshamba kwa demu, nauliza sasa kwamba mapenzi labda kuna sehemu yanauzwa na mimi nikanunue, ushaelewa? Ya, design kama hivyo. Bana, kwanza kulelewa, nimpe kwanza hongera mwanaume anayelelewa kwa sababu sio kitu cha mchezo ujue. Ujue mwanamke kutoa hela yake kumpa mwanaume, ujue kuna vitu kaviona vya tofauti sana, ushaelewa? Kwa mzee mpaka mwanamke akuchukue wewe akuhudumie kila kitu, sio kitu cha mchezo ujue. Ujue kuna vitu umefanya tofauti na wenzako. Kwa hiyo niwape hongera tu kwa upande wangu. Baada ya wanawake bana, kuna back to back ambazo zinakuja. Pia na kuna collab inakuja ambayo ni mimi na Sai Kenya. Nadhani mnakuwa mnamfahamu msanii wa Kenya Sai, anafanya vizuri sana. Alitrend na ngoma, alifanya cover ya ngoma ya Mario. Ushaelewa? Kwa kuna vitu vizuri pia, kuna ngoma yangu inakuja inafuata baada ya wanawake inaitwa Njiwa. Itakuja kufanya vizuri sana sana, bonge la moja la ngoma. Mashabiki zangu mimi kwanza nianze kuwashukuru sana, nawapenda sana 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 Tanzania, Kenya mpaka Uganda napata comment zenu. Ushaelewa? Pia QTV nawashukuru sana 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 kwa support yenu, sababu ni kitu kikubwa, au sio? Kupata nafasi kama hii hapa. Kwa hiyo mashabiki, nenda ka subscribe YouTube, natumia Mo Love Manyota. Instagram natumia official Manyota, yani official ya Kiswahili, official underscore Manyota. Ya pia ni mwanaume pekee ambaye naweza kumpa mimba Wema Sepetu, ni mmoja tu.
Real to Lyrics. QTV, we set standards.